Niko kwa house number 11. Unadhani wewe ndio kuna bases peke yako? Unadhani wewe ndio kuna areas? Mimi niko kwa area 11. Nikitoka huku naenda kwa area 10. Kesho naingia kwa area 0. Okay. I wanted to speak something. Nilikuwa nataka niongelelee mchana mchana hivi, lakini nataka niongee saa hii. Ni kitu ingine which ni kitu ambayo mtu akielewa, senior Dave akielewa itamsaidia. Even though Dave ni mtu wa Mungu, sio rahisi kuwindwa venye watu wanafikiria. Lakini it can reach a time ambayo things can come vigorously or things can run vigorously. So I wanted to say this. Senior Dave, uko na enemies wengi sana. We have so many enemies. Na saa hii mahali popote unatembea, number one, don't just eat. Usiende mahali nisaidie na maji. Wewe uko na enemies, you need to have packed food. Do you know why KDF wanga wanatumia packed food? And do you know why most of leaders in this country or in the world, they always use packed food? They eat packed food because of the enemies they have. When maafisas, they have many enemies. Unajua mimi nimesaka chini nikajiuliza, kwa nini Njagi amewekwa vile vile yako? Na kama unataka kuniambia huyu jamaa si mchawi, huyu jamaa ni mchawi. Siku moja utaroga ambayo ukiroga ina backfire. Like me here, nijaribu. Mimi niliwaambia nimekaa na wachawi. Boma yetu ndio ilikuwa katikati na wachawi wamezungusha hivi. Wachawi wamezuruza hivi. Boma yetu, boma yetu. Hiyo mimi nilikaa katikati ya wachawi. Maclans. Wachawi. Sasa kuna kitu na kudanganya ni mimi unaweza ni kidnap. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi huniwezi. Hata unaweza niroga, mimi huniwezi. Sisi tulirogwa hadi tukatapikwa. Po, hiyo imeshindikana kurogwa. Po, imeshindikana kuuliwa. Sasa kama chorea anani threaten, sijui atanikujia. Utakujia yule atakukujia. Mbavu zako wewe. So, Dave, Dave, Dave. Saa hii nataka uache mambo ya sanitization till the death of Chorea. Chorea akisha kufa, mimi sina shida. Fanya tu shughuli zako venye ulikuwa unafanya. Lakini before akufe, this guy, his days are numbered. Venye umeanza kwenda kutafuta fish, hata mkule muuze, your days are numbers. Your days are numbered. Itafika wakati hautakuwa hata na shilingi moja. Kama utashinda kuuliwa, uokoke. But mali penye inaenda, we mambo yako tumesha kuweka hapa. Tumesha kuweka katikati. Tunakuwatch kila mahali, tunakuwatch. Na I'm going to discuss with Dave if possible. Atafute mtu wa Citizen mmoja tu. Akae na yeye anamlipa, tunamlipa. Yeye kazi yake ni kufanya report na kurusa kwa Citizen. Kurusa kwa Citizen. That's the only thing we want to discuss right now. Wewe mambo yako lazima ijulikane worldwide. Worldwide. Mambo yako lazima ijulikane. Unajua this guy ni umaskini inamsumbua. Ni umaskini ndio inamsumbua. Ni mtu mzuri lakini umaskini ndio ako nayo. Stop, usiishi kwa ile maisha ujiwezi. Stay at your own life. Stay kulingana na kiwango yako au kiwango chako. Usijigambe unaishi maisha juu, watu wanasema you are allergic to poverty.
We are allergic to poverty. Who is not allergic to poverty? Hmm? My friend, utalia kwa choo. Kila kitu itaenda. Ndolo was the most dangerous criminal na alibadilika sasa kusambuse wewe. Wewe utarudi kwa mitaa. Utarudi kama umenyoa kipara. Kama huwezi kufa, utarudi kama umenyoa kipara. Utajua hujui. So Senior Dave, saa hii watu are very tricky. They can come there, they wanajifanya tu hapo, wanatembea tu hiyo area yako, wanakuita mahali ama wanakupigia simu, "Ah, mimi niko na mimi niko hapa na hapa na niko na kamanzi yangu, nataka nifanyie sanitization na nitakulipa." Mtu anakwambia, "Ah, mimi nitakulipa 50K kuja hapa na kama hii na kuja nifanyie sanitization." Mtu anakufanyia hivyo, kumbe wamesha organize kila kitu. Kama ni gaidi yako hapo akuja kukidnap wako hapo. Kama chakula anakuwekea sumu iko hapo. Na anakwambia, "Ah, mimi wacha nikununulie chakula, mimi ndio nauza." Amesha organize na yule waiter kule. Anakutengenezea nini hapo. Unakuja unakula unakufa hapo. Hata kama wewe ni mtu wa Mungu, stop eating kwa hotel. Stop having a meeting. Tumekaa chini hivi, mna discuss kitu, sijui huyu ana cheat na cheat. Stop that now, stop them now until that guy died. Akikufa, you are free to do everything you need to do. Bila hivyo, my friend, mambo itakuendea mrama. Lakini sisi sana tunakuombea ili kila kitu unafanya Mungu akujalie. Lakini stop, stop, stop eating heavenly. Itakuumiza Senior Dave. Saa hii uko na dui ya watu wengi sana. Wewe na dui ya watu wengi sana. Unajua sasa sijui yule jamaa kwa chorea anasema anataja marafiki zako. Now you have so many friends. All these fans are your friends. I fail to understand why anataja marafiki zako wote. Ati hata mimi ananitaja hapo. Unataja sumu bwana. Huyu ni sumu bwana. Huyu ni sumu. Mimi huwezi nitemeza, utanitapika bure. Nitakulipua. Chorea, nitakulipua. Rudia Mungu. Eh? Nitakulipua bro. Kumbe wewe pia uko na huruma, unatumia mama yako. Oh, basi natumia dawa kila siku watao. Kwa mama yangu ndio maana nahangaika hivi, ndio maana nafanya hii kazi, sikuwa nafanya hii kazi. Kumbe wewe pia uko na huruma. Hey. God forbid. God forbid. Otherwise, my good fans, let's advise Senior Dave aache kufanya mambo ya sanitation, asisikie maneno la Mungu, maneno ya mtu tu uje hapa unifanye tufanye sanitization. Don't dare doing that till the death of this guy. Otherwise, my good friend, don't forget to subscribe to this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye, and let's meet to the next episode for more explanation.